Vodacom, kazi ni kwako.
Kutoka Ikulu ya Dar es Salaam ni March 15, 2016. Sasa Rais John Pombe Magufuli bana alikuwa anawaapisha wakuu wa mikoa 26 Tanzania, na ni katika mabadiliko au kufuatia mabadiliko ambayo amefanya kutangaza wakuu wapya wa mikoa pamoja na kubadilisha wengine vituo vyao vya kazi. Shughuli yote imefanyika Ikulu Dar es Salaam March 15, 2016, na President Magufuli mwenyewe alikuwepo kuhakikisha hawa wanakula viapo na wanaanza kufanya kazi zao walizopangiwa mara moja. Na miongoni mwa walioapishwa pia ni viongozi wengine ambao waliteuliwa kushika nafasi za uongozi mbalimbali, ikiwemo kamishna mkuu wa TRA pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Sasa utaratibu wa kuapishwa ni unaapa, ukishamaliza kuapa vile vitabu kama ni Biblia ama msaafu unaurudisha pale pale, au hutakiwi kuondoka nao. Ila watu wote walikuwa hawajacheka kwa muda wote, lakini alipokuja Kamishna Valentino Mlowola ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, mpaka President Magufuli mwenyewe akaangua kicheko. Jamaa alikosea, alisahau kidogo utaratibu wa baada ya kuapishwa.
Mimi Valentino Longino Mlowola naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kutoka Ikulu Dar es Salaam, mimi ni Millard Ayo. Kaa karibu yangu kuzipata habari zote za Tanzania, ziwe za entertainment, ziwe za siasa, ziwe za michezo na mengine. Facebook, Twitter na Instagram utanipata kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, MILLARDAYO. Lakini pia taarifa kila siku kwa undani zaidi zinapatikana kupitia millardayo.com. Na ukinifollow pia kwenye Facebook, Twitter na Instagram, usisahau kwamba nina account ya YouTube ambayo inatumia jina hilo hilo la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuwa na application ya Millard Ayo kwenye simu yako ili kila taarifa ikiingia upate notification, na ni application ambayo inapatikana kwenye Android pamoja na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.